Kwanza kabisa tuzungumzie mechi hizi za mwisho tukiwa tunatamatisha Ligi Kuu Tanzania Bara. Doto, mechi 8 zinapigwa leo wakati mmoja kama ilivyokuwa mechi za juzi. Tuangalie safari ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu 2023 2024 mpaka hapa siku ya leo tunapoenda kutamatisha.
Ya, safari ilikuwa sio nyepesi, safari ilikuwa ngumu sana kwa timu ambazo zilikuwa zina compete kwenye ligi na kama ilivyo kawaida ligi ni marathon, na marathon ukichukulia pia kwa upande wa riadha kwamba lazima watakao toboa, lakini kuna wengine ambao watashindwa kuendana na kasi ya marathon na mwisho wa siku wataishia njiani.
Kutoboa.
Ndo kama ilivyo pia kwenye ligi, imekuja kutoa tafsiri ya aina hiyo, na mwisho wa siku anasema mbuzi hula kwa urefu wa kamba. Kwa ilivyo kama ilivyo ada pia kila mtu kala kwa urefu wa kamba yake, na leo tunaenda kuhitimisha ligi. Ligi ilikuwa shindani sana wakati ligi inaanza. Kila timu ilikuwa ina malengo yake, lakini pia kama ilivyo tabia ya malengo yana tabia ya kuweza kubadilika kutokana na kufeli kwako au kufaulu kwako.
Kufaulu kwako.
Kwa hiyo unaweza kawa una malengo ya kuchukua ubingwa, lakini kutokana na kufeli pia ukaanzisha na malengo mengine. Kuna timu za aina hiyo ambazo tunazo mpaka leo ambapo tunaenda kuhitimisha ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia kuna timu ambazo zilipata kuweza kufanikiwa kuweza kutimiza malengo yao, kwa maana ya kuweza kufanya kile ambacho kilikuwa kwenye makaratasi yao na kwenye uhalisia pia walienda kukitekeleza, kwa sababu malengo pia yapo ya aina mbili. Kuna uhalisia wa malengo, lakini pia kuna malengo ya kwenye makaratasi. Iwezekana ukawa unaingia kwenye ligi ukiwa na malengo ya kwenye makaratasi, wakati ligi ambapo haijaanza unafanya usajili na kila kitu ukimaliza, una makaratasi yako pale ambayo yamejaa malengo, lakini mwisho wa siku unapaswa kwenda kufanya kile ambacho kipo kwenye makaratasi yako, yani kutimiza malengo, kuyahamisha kutoka kwenye mawazo, kutoka kwenye mafikirio kuyapeleka kwenye uhalisia, kwa maana kwenda kuyatendea kazi. Hapo ndo tumeona ambapo kumekuwa na utofauti na baadhi ya vilabu pia vimeshindwa kufanya hivyo, lakini kuna vile ambavyo vilikuwa bora vimeweza kufanya. Tumeona Dar es Salaam Young Africa wakichukua ubingwa mara tatu, ni kitu ambacho kinatoa tafsiri wametimiza malengo yao ambayo yalikuwa kwenye makaratasi na kwenye utendaji pia wameweza kufanya hivyo. Lakini tumeona pia kuna baadhi ya vilabu ambavyo vimeshindwa kuweza kufikia. Mtibwa Sugar wao wameshindwa kuweza kufikia malengo, kwa maana tumeona wameweza kushuka daraja. Kwa ni miongoni mwa timu ambazo zilishindwa kuendana na kasi ya marathon. Lakini pia kuna hizi ambazo mpaka saizi wao wanajipapatua kuhakikisha kwamba hatima yao wanaiona kwenye michezo ya mwisho. Hizo nazo ni timu ambazo pia inawezekana zilikuwa na malengo, lakini pia wamekuja kuweka malengo kwenye malengo mara baada ya kuona malengo yameshindwa kufanikiwa. Kwa ni miongoni mwa vitu ambavyo pia vinapatikana kutokana pia na mwenendo wa ligi na timu nzima kiujumla. Hasa hapa tunazungumzia timu husika ambayo pia imeshindwa kwenda kuutendea haki mpira wa miguu, lakini pia imeshindwa kuendana na kasi ya ligi na mwisho wa siku kujikuta wakiwa katika mazingira ambayo ni magumu zaidi kuhakikisha kwamba wanasalia kwenye ligi au wanaendelea kusalia kwenye ligi au wanashuka daraja. Lakini naamini kila msimu ambavyo tunaenda unakuta kuna ushindani ambao unaongezeka. Vilabu vimekuwa vikiboresha vikosi vyao kila siku na kila msimu pia. Way back ilikuwa ni ngumu kwa kuta timu ya aina kama Tabora United wako na mapro 12 kwenye kikosi chao, lakini pia saizi unakuta kuna vilabu vingi ambavyo ukiwatoa Simba, Yanga, Azam, vilabu vingine ambavyo viko kwenye madaraja ya kati mpaka madaraja ya mwisho kule, unakuta kwamba navyo vinakuwa na uwezekano wa kuweza kuleta wachezaji wengi wa kigeni, tena wengine wenye quality kuliko hata wale wachezaji ambao wanapatikana kwenye vilabu vikubwa. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaashiria kwamba ligi yetu imekuwa na ushindani unaongezeka na vilabu pia vinazidi kuboresha mipango yao, lakini pia hata kiuchumi pia vinajiboresha. That's why vinakuwa na uwezekano wa kuweza kuishi na wachezaji wa kigeni ambao kwa asilimia kubwa mahitaji yao ni makubwa, lakini pia gharama ya kuweza kukaa nao ni kubwa, kuanzia kwenye mishahara mpaka kwenye vibali na vitu vingine ambavyo vinawafanya waendelee kufanya kazi ndani ya taifa letu. Tumeshuhudia vilabu kama vya IF ambavyo vina uwezo na vimehakikisha, vimethibitisha kwamba vina uwezo mara baada ya kuona wachezaji ambao wanacheza kwenye mataifa yao wakiwa wanalitumikia soka letu kwenye klabu hiyo. Tunazungumzia wachezaji ambao ukiangalia kwenye timu zao za taifa wanaitwa, wana beki anacheza timu ya taifa ya Nigeria, sio mchezo, alikuwa kwenye AFCON lakini pia amekuwa mara kadhaa akiitwa. Wana kina Marouf Tchakei ambao wanaitwa kwenye vilabu, kwenye timu zao za taifa, kina Togo huko na vilabu vingine pia, wachezaji wengi. Kwa hiyo unakuta kwenye kikosi chao unaweza kukuta wachezaji 4 mpaka 5 ambao wanakuwa kwenye call up za national team once ambapo inakuja issue ya majukumu ya timu za taifa. Kwa hii inatoa tafsiri ya kwamba soka letu linakuwa, lakini pia inaashiria kwamba kuna uongezeko wa uchumi pia kwa klabu moja moja mpaka kwa ligi nzima kiujumla. Kwa naamini ni ligi ambayo ilikuwa ngumu sana, safari haikuwa nyepesi, lakini mwisho wa siku waliojipanga ambao ndo wamekuwa na uwezo wa kuweza kushindana na mwisho wa siku wamekipata kile ambacho kilikuwa kwenye malengo yao, na wengine wanapaswa kuweza kujipanga zaidi ili kuhakikisha kwamba pia wanakuja kuweza kushindana na wale ambao wanashinda katika michuano ambayo wamekuwa wakipambana kuanzia ligi kuu kwa maana ya NBC, lakini pia mpaka kwenye FA kwa maana ya CRDB Federation Cup, ambako pia ni miongoni mwa mataji makubwa ndani ya taifa letu.
Federation Cup.
Kwa ligi ilikuwa sio nyepesi, mpambano ulikuwa mkali kweli kweli.